Fomu ya uteuzi wa mgombea ubunge Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa, naomba nikukabidhi.
CCM oye! Arusha oye! Magufuli oye! Ndugu katibu, ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi ambao leo mmejumuika nasi kwenye zoezi hili la kihistoria la kwenda kuchukua fomu kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi kwenye nafasi ya ubunge wa jiji la Arusha. Nawashukuru sana na ninathamini sana muda wenu. Najua mna majukumu mengi ya kufanya, lakini mkaona leo muahirishe shughuli zenu na mje kuungana na chama chetu pamoja mimi mgombea kwenda kwenye kuchukua fomu. Nidhani leo katibu nisiseme sana. Nishukuru sana Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea wa chama chetu katika jimbo hili. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ndio mwenyekiti na aliongoza vikao vyote ambavyo vimenipa heshima na upendeleo huu wa kuwa mgombea katika jimbo hili la Arusha. Ni imani yangu kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi huu mkuu wa mwaka huu tutakwenda kumpa rais wetu kura za heshima, kura za kishindo. Nataka niwaahidi michakato ikikamilika ndani ya chama na ndani ya tume, tutakwenda kufanya kampeni za kistaarabu. Hatutakwenda kumsema mtu, hatutamtukana mtu. Na niwahakikishie tu kwamba kwa jimbo la Arusha kwa upande wa wagombea mimi sina mpinzani.
Yes.
Nimeangalia orodha ya wagombea wote, nataka niwahakikishie sijaona mpinzani hata mmoja. Mpinzani wetu mkubwa atakuwa ni shida na changamoto za watu wetu, changamoto za maji, changamoto za umeme, changamoto za barabara, changamoto za elimu, changamoto za kina mama na vijana mbalimbali ambao wana changamoto za ajira kwenye maeneo yao, changamoto za wafanyabiashara wadogo wadogo kama wamachinga walioko maeneo kama ya Samunge, maeneo ya Kilombero, maeneo ya soko kuu, maeneo ya Mbauda na kwenye masoko yote na maeneo yote ya jiji la Arusha. Tukifanikiwa pamoja na madiwani ambao watapatikana, tutakwenda kukaa chini na kuweka mipango na mikakati ya namna gani tunaibadilisha Arusha. Tuitoe kwenye maandamano, tuitoe kwenye vurugu, tuitoe kwenye kuwachosha watu wa Arusha, ijikite na kujielekeza kwenye kuhangaika na shida na matatizo ya watu. Na mimi nina uhakika nyinyi mnajua kabisa kwamba hiyo kazi mnaiweza.
Siku ya leo tulipanga kwenda kuchukua fomu ya mgombea ubunge, lakini tulisema leo tuchukue fomu kimya kimya, isiyo na mbwembwe, na tumefanya hivyo, lakini kwa sababu watu wanawapenda wagombea wetu, wengine walivyosikia wakaamua kuja wenyewe. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo zoezi la kuchukua fomu tayari tumeshachukua kwa msimamizi wa uchaguzi, na sasa tayari mgombea anazo fomu za uteuzi. Niwaombe sana wana CCM na wananchi wote wa jiji la Arusha. Chama kimepanga kurejesha fomu tarehe 25 kuanzia majira ya saa 6 za mchana. Niwaombe kwamba siku hiyo ya tarehe 25 ambayo itakuwa siku ya Jumanne, wanachama na wananchi wote tukutane kwenye ofisi hii ya chama ya wilaya kuanzia saa 4 asubuhi. Tukikutana hapa tutakuwa tumepanga ratiba ambayo ratiba ile itatupitisha kwenye mitaa yetu ya jiji la Arusha kwa maana ya kumtambulisha mgombea wetu, lakini pia tukipita kwenye mitaa hiyo kwenda kurudisha fomu za uteuzi. Kwa hiyo kupitia waandishi wa habari tufikishieni salamu kwa wananchi wa viunga vyote vya jiji la Arusha. Tunawakaribisha sana siku ya Jumanne, tushirikiane kwa pamoja na chama chetu kwa ajili ya kumsindikiza mgombea wetu kurudisha fomu za uteuzi. Lakini wako madiwani wetu pia ambao wao wameshachukua fomu za uteuzi kwenye maeneo yao, kwenye kata zao, kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Fomu zile zimeshajazwa na kuanzia kesho na kesho kutwa zitaenda kuhakikiwa na wenyewe watakuwa wanarudisha fomu kama ambavyo wamechukua kwenye maeneo yao.
Kwa bahati nzuri tumeletewa mgombea ambaye anaelewa Arusha, alikuwa mkuu wa mkoa, mimi nikiwa meya na yeye alikuwa mkuu wa mkoa, tumefanya kazi pamoja. Ni mtu anaelewa changamoto za Arusha, anajua kata zote, nini kinahitajika katika kila kata.
Kama kuna tatizo la mawasiliano ya mambo ya mawasiliano yako kata gani anajua. Kama kuna upungufu wa umeme anajua uko wapi. Kama kuna ubovu wa barabara anajua uko wapi. Kwa hiyo ameletwa mtu ambaye hawezi kwenda kwenye kata akauliza changamoto, anazijua na anajua ziko wapi. Kwa hiyo tuna imani kwamba ameletwa mtu sahihi, anaelewa jiji la Arusha na sisi tutampa ushirikiano vizuri.